Ndio maana mimi sipendi sana malumbano baina ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Napenda kazi ya kufundishana. Tufundishane tu, vitabu vinasema hivi, elimu inasema hivi, wala hatutiani kamba za shingo kuwa lazima ufate kile nilichokisema mimi. Mimi najenga hoja, umeridhika fuata nayo, ukuridhika iache. Basi. Lakini kukaa tukaanza kushambuliana, aradi leo tunamjibu shekhe fulani, kesho tuko tunamjibu shekhe fulani. Kama. Na mara nyingi wakosa ajenda ndio wanavyokuwa. Wao wakisema hawasikilizwi. Kwa hivyo wanasubiri tuseme sisi tunasikilizwa na watu wengi, halafu watuseme, halafu tuwajibu, ili wale wale watu wengi watusikilize sisi tena wakati tunajibu tuzitaje na zile rai zao. Mimi hawanipati kwa namna hiyo kirahisi. Watachelewa sana. Watakuja kunipata sijui wakati gani, lakini watachelewa sana. Na mimi nitakapofanya kazi nitaua nzi kwa nyundo. Unajua kuua nzi kwa nyundo? Yaani ukimpiga yule nzi anaganda kwenye ile meza, anakuwa sehemu ya ile fomeka. Moja kwa moja. Washakosa ajenda, hana cha kuzungumza, nani anasikilizwa sana? Nani anaonekana sana kwenye vyombo vya habari? Ngoja tumparamie huyo. Halafu na wewe unakurupuka, unakaa kwenye member unaanza kuwajibu, unazidi kuwapa umaarufu. Madhali hawana ajenda, watakufa hivyo na ajenda zao. Mimi mbele kwa mbele, wataisoma namba tu siku zote. Naletewa taarifa, oh, wanasema yule mwanasiasa si shekhe, yule hivi yule hivi, yule msanii tu, yule hivi yule hivi. Haya, sisi tunashuhudiwa na kazi tunaifanya ya kufundisha. Hii inatosha. Kifika wakati tutatumia hiyo nyundo yetu kuua nzi.